Ikiwa unajenga nyumba mpya au unafanya ukarabati wa nyumba ya zamani, suala la kupunguza gharama za ujenzi ni muhimu sana. Watu wengi wamejikuta katika hali ngumu ya kifedha au hata kukwama katika ujenzi kutokana na kushindwa kuweka mikakati mizuri ya kupunguza gharama za ujenzi. Katika kutambua umuhimu wa ujenzi na kwa kutambua kuwa ujenzi ni jambo linalogharimu fedha nyingi, Norbypol TV tumeona ni vyema tukushirikishe mambo 10 muhimu unayoweza kuyazingatia ili uweze kupunguza gharama za ujenzi. Hii ni Norbypol TV. Tafadhali usisahau kusubscribe channel hii. Mimi naitwa G The Pro. Chagua kiwanja bora. Uchaguzi sahihi wa kiwanja kwa ajili ya ujenzi ni jambo muhimu sana. Watu wengi hujikuta wakitumbukia kwenye gharama kubwa za ujenzi kutokana na uchaguzi duni wa kiwanja. Hebu fikiria, ukinunua kiwanja sehemu ambayo ni mkondo wa maji au udongo wake unatitia. Hili litakugharimu kutumia gharama kubwa zaidi ili kukifanya kiwanja kiweze kufaa kwa ujenzi, gharama ambazo zingeweza kuokolewa kama ungefanya uchaguzi sahihi wa kiwanja. Chagua ramani nzuri na rahisi. Ni wazi kuwa watu wengi wanajenga nyumba kila kukicha, lakini sio wote wanaojenga nyumba zenye ramani sahihi na bora. Pamoja na sababu kuwa swala hili linatokana na ukosefu wa elimu sahihi juu ya masuala ya ujenzi, ramani mbaya huwagharimu watu fedha nyingi na mwishowe haziwapi nyumba walizozihitaji. Kwa mfano, ramani za nyumba za Ulaya, hasa maeneo ya baridi, huwezi kuzijenga kwenye maeneo ya Afrika yenye joto. Inaweza kuwa ni ramani nzuri sana, lakini ikawa na vitu vingi vinavyoongeza gharama zisizokuwa na msingi. Vivyo hivyo, ramani ya rafiki yako inaweza isiwe bora kwako. Hivyo, hakikisha unachagua ramani nzuri na rahisi ambayo utaweza kuitekeleza vyema bila kutengeneza mzigo mkubwa wa gharama. Fanya utafiti wa kutosha. Kukurupuka na kuanza kufanya jambo ni swala baya sana. Utafiti katika swala la ujenzi ni jambo muhimu sana litakalokuwezesha kupunguza gharama za ujenzi kwa kiasi kikubwa. Unapaswa kutafiti yafuatayo: bei za bidhaa na vifaa vya ujenzi, mafundi bora, vifaa bora na vya bei nzuri, teknolojia za kisasa kwenye ujenzi na kadhalika. Ukifanya kwa kina masuala yote tajwa hapa pamoja na mengine yanayohusiana nayo, kwa hakika utapunguza gharama za ujenzi ambazo zingepotea kutokana na kutokuwa na uelewa sahihi. Tumia vifaa mbadala. Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia katika sekta ya ujenzi, kumekuwepo na vifaa pamoja na malighafi mbalimbali ambazo zinarahisisha ujenzi, zinaokoa gharama za ujenzi pamoja na kulinda mazingira. Hivi leo zipo mbao maalum, matofali au hata vifaa vya jamii ya vigae ambavyo vinaokoa gharama za ujenzi maradufu kuliko vifaa vya kawaida. Ikiwa utajikita kutumia vifaa hivi, basi utaweza kupunguza gharama zisizo za lazima kwenye ujenzi. Simamia vyema manunuzi na ujenzi. Watu wengi wamejikuta wakipoteza fedha nyingi sana katika miradi yao, hasa miradi ya ujenzi kutokana na kukosa usimamizi mzuri. Nimeona watu wakijenga nyumba kwa simu na kuishia kupata hasara kubwa. Fundi anakuambia leta mifuko 10 ya saruji, kumbe ni 4 tu inahitajika. Fundi anakuambia ametumia kitu fulani, kumbe ametumia kilicho dhaifu ili apate pesa ya mfukoni. Ni muhimu kuhakikisha unasimamia manunuzi vyema pamoja na ujenzi kwa ujumla, na si kumkabidhi fundi kila kitu. Chagua msimu sahihi wa ujenzi. Sio kila majira yanafaa kwa ajili ya ujenzi. Inakupasa kuchagua msimu sahihi unaofaa kwa ajili ya ujenzi. Ni wazi kuwa majira kama vile ya mvua nyingi sio rafiki kwa ujenzi. Hii ni kutokana na changamoto za usafirishaji wa malighafi za ujenzi pamoja na changamoto ya mafundi kutokuweza kufanya kazi wakati mvua ikinyesha. Swala hili linaweza kutengeneza gharama za ziada ambazo hazikutarajiwa kama vile kuongezeka kwa gharama za usafirishaji pamoja na ununuzi wa vifaa kama vile turubai, gharama ambazo zingeweza kuepukwa ikiwa msimu wa ujenzi ungechaguliwa vyema. Tafuta fundi sahihi. Hivi leo kuna mafundi wengi, lakini si wote ni mafundi bora. Kwa ajili ya kwenda kwa mazoea au kutokana na kukosa uelewa, watu wengi wamejikuta wakitumia mafundi ambao huwasababishia gharama kubwa za ujenzi. Hebu fikiria, ukifanya kazi na fundi anayekosea kila kitu, ni wazi kuwa kazi itakuwa ni kujenga na kubomoa ili kurekebisha makosa. Swala hili litakusababishia kutumia pesa nyingi zaidi kwa ajili ya marekebisho, ilhali pesa hizo ungeziokoa kama ungechagua fundi bora. Fanya mambo wewe mwenyewe. Ukiruhusu kufanya kila kitu kwenye ujenzi kwa kutegemea mtu anayehitaji malipo, utajitengenezea gharama kubwa sana katika ujenzi wako. Kuna baadhi ya mambo unaweza kuyafanya wewe mwenyewe au wanafamilia wako. Mambo kama vile maandalizi ya awali ya kiwanja, kumwagilia maji sehemu iliyojengwa, kukusanya vipande vya mawe au tofali na kadhalika. Kwa kufanya mambo kama haya au hata zaidi kulingana na uwezo wako, utapunguza sana gharama za ujenzi kwa kiasi kikubwa. Kumbuka, linda tu, usifanye kitu kinachohitaji ujuzi wa kitaalamu usiokuwa nao, kwani kinaweza kuleta matatizo makubwa baadaye. Tumia tena malighafi.
Kuna kauli isemayo mafundi ni waharibifu. Mara nyingi mafundi hupenda kutumia vitu hovyo hovyo bila kujali gharama zake. Mafundi watakata mbao mpya ili tu apate kipande kidogo anachokihitaji kuliko kuunga vipande viwili. Wanaweza pia kuvunjavunja matofali au kukatakata mabati mapya ili kupata kipande wanachokitaka kuliko kutafuta kipande cha zamani kwa ajili ya eneo husika. Hivyo basi, ili kupunguza gharama za ujenzi, hakikisha unasimamia matumizi ya rasilimali zilizobaki au zilizokwisha kutumika. Vipande vya matofali, mabaki ya mawe, misumari ya zamani au vipande vya bati vinaweza kutumika sehemu nyingine na kuokoa kiasi kikubwa cha fedha. Zingatia kanuni za ujenzi. Kuna kanuni kadha wa kadha za ujenzi ambazo zisipozingatiwa zinaweza kusababisha hasara kubwa au ongezeko kubwa la gharama za ujenzi. Masuala kama vile uonyeshaji wa sehemu iliyojengwa kwa saruji, uchanganyaji wa saruji, muda wa ujenzi na kadhalika ni mambo tu ambayo ni muhimu sana. Kwa mfano, nyumba isiponyeshwa vizuri ni lazima itapata nyufa na itatengeneza gharama zaidi ya marekebisho. Kwa mfano, pia nyumba ikilazimishwa kujengwa haraka haraka kuliko muda stahiki ni lazima itapata dosari mbalimbali ambazo zitagharimu fedha zaidi kuzirekebisha. Hivyo basi, ni muhimu sana kuzingatia kanuni zote za msingi za ujenzi ili kuokoa fedha ambazo zingepotea kutokana na kukiukwa kwa kanuni hizi. Hivyo basi, mambo haya 10 ni muhimu ambayo unaweza kuyafanya ili kupunguza au kuokoa gharama za ujenzi. Naamini kwa namna moja au nyingine umejifunza namna ambavyo unaweza kuokoa pesa nyingi ambazo zingepotea kwenye ujenzi bila ulazima wowote. Hii ni Norbypol TV, mimi naitwa G The Pro. Tafadhali usisahau kusubscribe, like na kushare.